Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Harmonize ameonekana kumpa stress sana Kajala na mpaka Kajala akaamua kuweza kucheza ngoma ambayo inaonekana kabisa kwamba ni Harmonize, lakini pia anaweza kucheza ngoma hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla hajaweza kuposti video hiyo fupi ikimuonyesha akiwa ananengua viuno. Inaonekana kabisa kwamba inaonyesha kabisa kwamba Kajala amependezwa na wimbo huu wa Harmonize. Sasa tunaona aliweza kuweka ujumbe na akaandika kwamba never apologize for being yourself, usombe msamaha kwa kuwa wewe mwenyewe, au sio? Lakini pia ikamsindikiza na video ambayo ikimuonyesha akiwa anacheza, lakini pia inaonyesha kabisa kwamba Kajala anapenda sana kucheza, lakini pia ikaonekana kukata miuno feni, na hii inaashiria kabisa kwamba Kajala ana furaha kama yote, na hii inatokana na mambo ameweza kutokea. Kwa hiyo inaonekana anajipa furaha mwenyewe, na pia kwa namna moja ama nyingine anasapoti kwa kiasi kikubwa sana kazi za mtu mzima Harmonize. Hapa ambako inaonekana kucheza hapa ni Dubai, au sio bwana? Anacheza na inaonekana kabisa kwamba ameamua kuondoka Tanzania kabisa kwenda kula bata huko nchi za watu kwa ajili ya kuweza kutoa mawazo, kwa sababu wabongo hapa mjini wana mambo mengi sana, au sio bwana? Na hatujajua anayeshika kamera hii, lakini inaonekana kabisa atakuwa ni mwanae Paula, kwa sababu tunaona ndiyo furaha yake ambayo kwa namna moja ama nyingine ndiyo anayoitegemea, na uso bwana. Na hichi kipande cha video inamuonyesha akiwa anacheza na inaonyesha kabisa kwamba wala hajali chochote, na inaonekana kabisa kwamba yeye yuko bize kula bata. Sasa na aliachia na cheko kubwa sana, na inaonekana kabisa kwamba hana shida yoyote, lakini pia hana masihara yoyote, na inaonekana kabisa kwamba yeye sasa hivi anakula bata. Kwa mfano tunaona amepanda skydiving na tunaona yupo na mzungu na Dubai Marina from above, manake wanaruka wanapaa juu na kuona ni the way jinsi ambavyo uzuri wa Dubai, na hii ni 360 view, 360 view wakiwa katika ndege, au sio bwana? Na tunaona kaandika find peace and stay there, manake tafuta amani na ukae pale, na kaandika twin brother be dozen, kazi ulionipa nimemaliza, ila akaamua kwa mbinde sana. Manake ana furaha kama zote. Amesema ulipulizwa na upepo kidogo nini? Sema congratulations, I'm sure umeenjoy. Amesema ex wa hivi ni mateso. Manake ex wa hivi ni mateso kweli kweli, manake anajaribu kurecover. Amesema yeye ukisikia mtu ana vishindo vya kijinga ndio huyu sasa anamuonyesha nani? Kazi ya maana huna, unatumika mwili na mwili hao inakuja kuchoka, ujana una mwisho, hata market utakosa ndugu, tulia tu, kwani ukitulia utaambiwa umefulia wakati huna tangu zamani. Msema jamani, watu wanaishi nyie. Kajala anakulaga bata tangu 96 na hana kazi. Haya, mwingine sema kumbe kudanga kuna faida. Hamna faida yoyote. Mwingine sema the kind of soft life I want. Mwingine sema kwamba sasa huyu uliyemuona kanijibu. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba dangeni dada zangu muwe kama Kajala. Manake huyu anashauri wengine waweze kudanga kama Kajala, lakini kiufupi tu ni kwamba alikuwa anacheza, na hii inaonyesha kabisa kwamba bado anatamani kuweza kurudi pale Konde Gang, lakini sasa kama unavyojua ni kwamba issue nzima ni kuomba msamaha. Kuomba msamaha, na kuomba msamaha ndio kutamweka huru, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba anajaribu kujirudisha tena kisirisiri kwa Harmonize. Tunaona hata mwenyewe pia Harmonize aliweza kukana na kusema kwamba hawezi kutoka na Rushaynah. Na usi bwana, na ukisoma maoni humu ndani, mmoja anasema kwamba kishundo kinazidi kuwa kikubwa kweli, ukiwa single una enjoy, maanake sasa hivi yeye yuko single, maanake ana enjoy. Mwingine anasema bado unaachia mgongo wewe, maanake bado anaachia mgongo. Haya, mwingine anasema kwamba this a sign of someone who has been dumped. Manake ni kwamba hivi ni viashiria vya mtu ambaye aliweza kupigwa chini. Haya, mwingine anasema seriously depressed, trying to keep up appearance and ending up embarrassing herself in the process. It's really sad, a true well said, at her age it's an endless shame. Maanake ni kwamba hivi ni viashiria vya mtu alipigwa chini. Alipigwa chini. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.